Tukiwa moja kwa moja live kwenye hapa tulipo, tuna washikaji au wadau ambao wametembelea hapa kwenye Usiku Mwanana. Blaza, habari saizi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaendeleaje na hali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe ni mwanamemba hapa?
Ndiyo.
Kama nani uhusika?
Kama nani? Mhusika wa mwanamemba wa Usiku Mwanana.
Usiku Mwanana tunakuwa tunamaanisha nini?
Usiku Mwanana tunamaanisha kuhusu hichi kikundi chetu cha yani tunajali wasiojiweza. Kufuatana na wasiojiweza tunaingia kwenye watoto wa yatima pamoja na watu wa magonjwa sugu zaidi. Kwa ndo pointi zaidi hiyo kwenye kikundi chetu cha Usiku Mwanana.
Sasa Usiku Mwanana maana yake nini?
Usiku Mwanana maana yake nini?
Au wewe bado ni mpya? Bado ni mpya blaza, pengine hajajua blaza. Usiku blaza saizi?
Safi mzima?
Mzima kwema?
Kwema, unaendeleaje?
Sana, mishe zinaendaje?
Ah, mishe fresh tu ndugu.
Sawa, tukisema neno Usiku Mwanana tunakuwa tuna maana gani?
Ina maana ukisema neno Usiku Mwanana maana yake ni watu ambao wametelekezwa, alafu ni ndoo usiku, watu ambao wametelekezwa. Alafu mwanana ndo sisi ambao tunawachukua wale ambao wametelekezwa kuwaweka kama wawe kama watu.
Ndio maana ya Usiku Mwanana.
Ya, sio ndo maana Usiku Mwanana.
Unajua bana, mmoja katika kauli ambayo iko tofauti sana ni hii hapa, Usiku Mwanana.
Inawezekana kwa sababu wanaichukulia vibaya. Unaelewa, kuelewa Usiku Mwanana inategemea na mtu, lakini ukieleweshwa lazima utaelewa kitu ambacho labda tuna malengo nacho sisi.
Lakini ndo hiyo hapo ndo maana ya Usiku Mwanana kwako wewe.
Yaani hapo ndo maana halisi ya Usiku Mwanana.
Yaani hiyo ni ujumla au ni kwako tu?
Yaani niseme hapo ni kwangu na ujumla kabisa.
Usiku Mwanana maana yake?
Usiku Mwanana maana yake ni wale watu ambao wametengwa na watu, ndo maana ya usiku. Sasa mwanana ni sisi ambao tunataka tuwatoe kule kwenye giza kuwapeleka kwenye mwanga. Asante sana.
Sawa sawa, twende labda kwa kumalizia malizia tu.
Tumalizie.
Unaweza ukatuambia kingine hichi hapa. Pengine watu wangetamani wajue hivi elimu bure maana yake ni?
Ah, elimu bure kiukweli mimi kwa upande wangu siwezi nikatoa idea, maana hiyo idea sina. Na kama wanatamani labda atapata mwalimu mwingine wa kuwafafanulia elimu bure.
Sawa sawa. Lakini wewe ni mwanamemba hapa.
Mimi ni mwanamemba tena mwanakamati ya Kama discipline wa kundi.
Umesimama kama nani? Bana, hawa hapa ni wanamemba au kama discipline wa kundi. Faza, habari saizi?
Salama, habari yako?
Nzuri, mzima?
Mzima.
Sawa. Bana, leo tupo kwenye Usiku Mwanana. Hii hapa ni kama kundi. Tungetamani tujue Usiku Mwanana maana yake nini?
Usiku Mwanana ni nyota iliyoangazia wale waliopo kwenye giza. Ni nuru inayoelekea wale ambapo wako kwenye giza. Ndo kifupi ambazo naweza nikachangiza.
Sawa. Kuna lile ambalo wanasemaga kwamba bana, kuna makundi ambayo yanaendelea humu kambini yanakuwa hayana umuhimu sana. Pengine hili Usiku Mwanana ukimsikia mtu yote anazungumzia hivyo, wewe unaweza kumwambia kitu gani?
Inatokana na grupu lenyewe, maana hili lina malengo yake. Wakati malengo kama hajatimizwa, uwezo ukasema kwamba inaweza ikawa na ule mwanga fulani wa kumaanisha kwamba ina umuhimu kundi. Ya. Kwa hiyo kundi ili iwe kundi, aizi iwe na maendeleo fulani, inatakiwa malengo yake yawe yameshatimia, na katika kutimia kwake watu waizungumzie kwamba ni kweli ile kundi ina malengo. Malengo ni yale ambayo yanaonekana. Ya.
Mimi nadhani wewe ni mwanamemba mojawapo katika hili hapa la Usiku Mwanana. Na pamoja na wanamemba wako tumeona leo mmegawa, tuseme mmegawa boxer hizo hapo. Labda zilikuwa zina maana gani au ndo hilo hapo waga linaashiria kwamba ndo Usiku Mwanana?
Oh. Katika kundi letu tuna ule mwendelezo wa kukuza mtaji wetu. Mfano kama mimi hapa nimechangiza buku langu, mwingine akachangiza buku, mwingine na mwingine na mwingine. Zile buku zetu zikaenea mfano shilingi 30,000. Sasa katika ile 30 itokaa ndani, lazima tununue bidhaa itakayoendeleza biashara nani, itakayokuza sijui nini pesa yetu.
Sasa itakuzwaje? Ndo tukaamua kurangua masuala kama mabox haya ili tuyasambaze katika sijui kwa watu ya
Ina maana hapo mnachukua na mnaenda kuuza.
hapa tunachukua na sisi tunasambaza kama vile mfanyabiashara anavyokuwa. Yeah.
Kwa hiyo sawa, ndo faida ambazo mnazipata kupitia hili kundi lenu.
Faida hatuwezi kusema faida, maana faida kwanza tunacholenga sisi mtaji wetu ukue. Baada ya kukuzwa kwa mtaji wetu ndo tujue jinsi gani ya kuendeleza mengineyo. Yeah.
Salama mzima.
Mzima na kuona umenenepeana.
Ndiyo kawaida yetu, wana usiku mwanana.
Tupe siri sasa ya unene wako.
Siri? Hamna siri yoyote.
Hamna siri yote.
Ndiyo.
Kwa hiyo unene umekuja kuja tu.
Umekuja kawaida tu.
Bana, leo tupo kwenye siku usiku mwanana. Sawa, labda tungetamani tujue wewe kama ni nani hapa.
Mimi ndo mama mwenyekiti wa usiku mwanana.
We, nama hapa tuko na Court Lady mwenyewe,
Ndiyo. Mwenyewe Mama Samia kabisa usiku mwanana kawaida yake.
Mama Samia.
Ndiyo.
Sawa bana, labda kwako ndo tutapata ufumbuzi wa neno letu hili. Hivi usiku mwanana maana yake nini?
Usiku mwanana, maana ya usiku mwanana.
Ndio.
Usiku mwanana, maana ya usiku mwanana ni nyota inayoangazia wanajamii. Kwa wale ambao walikuwa katika giza waingie katika mwanga. Ndo maana ya neno usiku mwanana. Ndio.
Yaani wale ambao walikuwa kwenye giza waingie kwenye mwanga.
Kwenye mwanga, kwa sababu tunaelimisha na dunia yetu hii. Sasa hivi dunia imekuwa dunia ya utandawazi sana na ulimwengu umeshabadilika kivile. Kwa hiyo wana usiku mwanana tunaelimisha, tunasaidia wazee na wasiojiweza kama hivyo.
Sawa, ni wakina nani sasa hawa ambao wapo kwenye giza wanatakiwa waje kwenye mwanga? Ni wakina nani?
Ni akina nani?
Au ni watu wa aina gani?
Yaani naweza nikasema ni watu tu wa ulimwengu wote wanatakiwa waingie kwenye mwanga. Ndio.
Bana, sawa, hii hapa ni mama nani tena? Mama Samia.
Mama Samia usiku mwanana, Elena Madi.
Mama Samia usiku mwanana. Unajua bana, ukisikia tafsiri ya usiku mwanana na ukisikia maelezo yake ya jina lenyewe lina chacha chacha hivi.
Ndiyo, ni kweli watu wanawazia hivyo, lakini wanawazia kwamba watu wakiitwa usiku mwanana wanadhania labda ni vitu vya kipumbavu pumbavu, lakini sivyo ilivyo grupu letu.
Wanauzia nini?
Grupu letu ni grupu la maendeleo na tutasonga mbele na tutazidi kumwomba Mungu tusonge mbele kwa sababu baadhi tumeshayafanya na mengine yanakuja. Ndio hivyo.
Mimi sema shukrani kwa muda wako.
Asante sana na mimi nashukuru.
Labda kuna wale ambao wanatutazama ungewaambia basi wasisahau kusubscribe Henry Media.
Naweza nikaomba msubscribe, kulike na kucomment. Hii ndio usiku mwanana na sisi tunaomba support yenu.
Wamesema tarehe 14 mwezi wa 10
Kuna sherehe tunawaomba support yenu mkaribie. Ndio tutawasha moto Youth Center pale, karibuni sana.
afu kuna mialiko pale au ndo nini haya makaratasi.
Mialiko ni kawaida kila group. Kwa sababu gani? Tunavyoelimisha tunahitaji wengine na waelimike na tunachokifanya. Kwa hiyo tunaweza tukaomba tusapotiane kwa hilo. Kwa sababu na sisi tulikuwa tumealikwa kwenye grupu fulani, tulitoa support yetu ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo na sisi tunasapotiana kivile na jamii izidi kutusapoti, kwa sababu tukisema ya kwamba sisi tunaendelea na jamii yetu na yenyewe kidogo inaweza ikafaidi.
Habari yako?
Asante sana, habari yangu ni nzuri.
Unaendeleaje na hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Pengine siku ya leo tumekufuma maeneo kama haya. Nadhani kwamba itapendeza sana tukianza kwanza kwa majina, watu wakufahamu kwa majina.
Ya, kwa majina naitwa Gatuso au Chief Kibenge. Mimi ni naibu katibu wa Usiku Mwanana. Ndio kundi langu pendwa ambalo ninalo sasa hivi.
Sawa, watu wanadai kwamba Usiku Mwanana imezinduliwa kwenye grupu huko WhatsApp. Sijui kama ni kweli.
Ya Usiku Mwanana ni kundi, na pia tuna kundi la WhatsApp kwa sababu ya kuhamasisha watu na kuwa tunaongea mada mbalimbali, kwa sababu ya kutoa ratiba za vikao kama jinsi unavyoona. Kwa siku ya leo tupo kwenye kikao na wana Usiku Mwanana, kwa hiyo ni vizuri kupata ile information kwenye group. Ndio.
Sawa, moja labda tungetamani tujue hichi kutoka kwako. Faida ya hili group la Usiku Mwanana ni nini?
Na dhumuni lake hasa ni nini?
Sawa, Usiku Mwanana ni kundi kama makundi mengine yenye malengo ya kuwasaidia wasiojiweza, watoto yatima, walemavu, wajane, pamoja na kuhamasisha vijana kuachana na matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Pia kuelimisha makundi mbalimbali katika jamii yetu iliyotuzunguka hapa Nyarugusu. Kwa hiyo nadhani hayo ndio malengo na hiyo ndio nia ya Usiku Mwanana. Ndio.
Sawa. Tukizungumzia moja kati ya mazingira ambayo tumewakuta mnadai kwamba mpo kwenye vikao. Na sasa vikao vyenu vinazungumzia nini hasa? Kwa sababu tumeona katika vikao vyenu kuna mambo ya hela hapa. Labda kitu gani ambacho mnazungumziaga zaidi kwenye vikao vyenu?
Ya mambo ya pesa yapo kwa sababu huwezi kuendesha grupu bila pesa. Unajua sisi tuna malengo mengine ya kusaidiana sisi kama vile wanakundi. Kwa mfano mke wa mwenzetu amejifungua au mwanamemba wetu amejifungua, kwa sababu tupo na wanawake pamoja na wanaume. Umepatwa na msiba, kuna vipengele vyetu ambavyo tumeweka kama vile babako mzazi, mamako mzazi, mwanao, mke wako, basi kuna fungu fulani ambalo group linapaswa kuja kukuangalia na akakupa kama vile msaada. Kwa hiyo sasa kwa kutimiza yote malengo inakuwa inatakiwa kwamba kila mwana members kuchangia. Pia tuna business ambazo tunazozifanya kwa sababu ya kukuza mfuko wetu. Ya, kwa sababu pale kiingilio huwa ni shilingi 1000. Na maana kwamba mtu akija kwenye kikao anaingia pale mlangoni anaacha ile 1000. Ile 1000 ni kwa sababu ya kukuza mfuko. Mwenzetu atakapokuwa amepatwa na tatizo tunachukua kwenye gala tunaenda kumtizama. Ndio.
Mbali na matatizo au na mbali na kutegemea hasa matatizo mpaka yamtokee mwanamemba, faida gani ambazo anazipata pia kwenye hii grupu?
Mwana members faida anazozipata, kwanza tuseme tuna mtu ambaye anaitwa Ded Boban ambaye ndio mwenyekiti, yeye yupo nchi ya tatu. Huwa anatusaidia kila kikao, yeye huwa anaweka shilingi 100,000 kutupa kama vile support na hamasa. Faida anazozipata mwana grupu, unatuona kama gisi nilivyo, nina kitambulisho. Hii ni gharama ya mwenyekiti.
Mwenyekiti sasa.
Tuna jezi ya mwenyekiti ndio huwa ananunua, sio mfuko wa wana group. So mwana memba na mengi ya kujivunia kwa sababu muda si mrefu kuna baadhi ya wana members ambao waliingia mitaani kwenda wanaorozesha hao walengwa wetu, na kuna baadhi ya misaada ambayo tushawahi kutoa na zingine zone hazijatoa mpaka leo. Yeah.
Sawa, wewe kama kiongozi sasa, nadhani una vingi ambavyo unaweza ukatuelezea. Kwa hiyo ili mtu awe sasa mwanamemba wenu wa Usiku Mwanana, anajipanga vipi? Pengine kuna wale ambao watatamani na wakiona hili wanaweza kavutiwa. Anajipanga vipi kuingia humu?
Milango ipo wazi kwa wakati huu. Tuna add wana members. Kwa mtu ambaye yupo nje kama vile USA anajiunga kwa kiingilio cha shilingi 50,000. Kwa mtu ambaye yupo kambini bado tumewapa offer fair challenge, wanachangia shilingi 20,000. Ndio.
Sawa, tumzungumzie huyo mwanamemba wa hapa. Sawa, akishajisajili kuingia kwenye hili kundi, vipi utaratibu wa vile ambavyo amevikuta? Kuna kama mlisema kwamba kuna mapokezi ya jezi, kuna utengenezaji wa hichi kitambulisho. Vipi hivi vitu atavifaidi kupitia huo usajili wake wa muda huo?
Faida ipo kwa sababu mwana members anapoingia, anapotoa hiyo hela ya ada, anapewa jezi pamoja na kofia kwa hapa camp. Yule ambaye yupo nje anaweza akapeleka oda, lakini mara nyingi sana tunamhudumia kwenye njia ya kitambulisho. Ya, nadhani hiyo ndio faida ambayo anayopata mtu ambaye yuko hapa kambini.
Hicho tu.
Na sio mwisho wa jezi, jezi bado zinazidi kununuliwa. Isitoshe kuna sherehe ambayo tunaandaa hapa soon, mwezi wa 10 tarehe 14 itakuwa pale Youth Center. Kwa hiyo ukijisikia kabisa wewe ni Mnyamwezi, wewe ni mjanja, wewe ni piskali, basi fanya haraka iwezekanavyo, waone wahusika, toa shilingi 20,000 single, shilingi 35,000 kwa dabo, hiyo siku tukaenjoy pale.
Na enjoy.
Yeah.
Yaani hiyo hapo ni tarehe 10 za mwezi wa 4.
Tarehe 14 za mwezi wa 10.
Tarehe 14 za mwezi wa 10.
Kwa ni siku ya Nyerere Day ndio. Yeah, tunawasha moto pale.
Yaani hiyo siku ya kubanjuka.
Ndio.
Labda sawa, katika wale wanamemba ambao mmetegemea kwamba hawa hapa wameingia kwenye taasisi yetu. Sawa, pengine kuna yale masharti ambayo yanatolewa sasa ili mtu asiyakiuke.
Ndio, utaratibu upo. Hakuna nchi wala taasisi yoyote ile ambayo inaweza ikaundwa bila sheria. Na mtu kabla kupokea pesa yake ya ada, anapewa kwanza maelekezo na yule mtu ambaye ni mwana Usiku Mwanana.
Na anapoingia pia viongozi wanamfuata, wanamuelekeza utaratibu wetu ni moja, ni mbili, ni tatu. Sawa? Labda unaruhusiwa kuwa unahudhuria kwenye vikao kwa sababu tuna vikao viwili kwa mwezi. Ina maana ndani ya wiki mbili kikao, ndani ya wiki mbili kikao. Kwa hiyo kama vile mwanamemba hutakiwi kukosa kufika kwenye kikao, kwa sababu kuna kikao ndio kunaongelewa mambo muhimu. Kule kwenye grupu kuna mambo tu labda ya mshamsha vijana na wavulana na kuhamasishana, bana siku fulani kutakuwa kikao, unasikia tangazo, kuna mambo tu ya kutaniana, lakini tunasogeza siku, lakini mambo muhimu za pointi za msingi za kundi zinaongeleka kwenye vikao kama jinsi mlivyotukuta.
Sawa sawa. Labda tungetamani tujue wanamemba wa Henry Media na watazamaji wa Henry Media, hivi chimbuko lake hasa ni nini la hili grupu Usiku Mwanana? Mwanzilishi yule nani?
Uanzilishi wa grupu la Usiku Mwanana ni wanne. Yupo mwenyekiti Daily Bobane, yupo katibu Mauridi Prosper, yupo Dezakolite ambaye ni admin kwa sasa, na yupo Louise Mwito, yeye naye yupo sasa hivi yupo Marekani. Au ndio waanzilishi wa kundi la Usiku Mwanana. Na mpaka jinsi tunavyosema hapa, wana Usiku Mwanana tumefikia idadi ya watu 64, lakini tuna matawi mawili hapa Nyarugusu na kambi ya Kenya Kakuma. Ya nadhani
Ina maana katika hao 64 ndio mmegawanyika.
wote wapo kwanza kwenye kundi. Ya, kwa sababu ile hapa ndio tawi kubwa. Kwa hiyo ile pale ni tawi ndogo. Nadhani Kenya ni watu kama 15 kama sijakosea. Hapa kempu tupo kama 40 na uchafu, na USA wapo kama watu wasiozidi 7. Ya.
Sawa, ina maana hiyo ndo idadi ambayo tunayo ya sawa.
Tunayo kwa sasa. Hao ni watu ambao wapo kwenye system kwa sasa hivi, lakini kuna watu ambao wanatumikia adhabu ambao kidogo wapo nje ya mjengo, watakapokuwa wamelipa zile faini watarudishwa. Kwa hiyo idadi itakuwa imeendelea, lakini hao tunaowazungumzia sasa hivi ndio wale ambao wapo tayari.
Sawa, na hapo kwenye makosa faini lake ni waga ni shilingi ngapi?
Faini zinazidiana kwa sababu kwanza haturuhusu mtu kutuma emoji, kutuma picha za utupu, kutuma SMS, kuandika au kuforward message inayotoka kwenye kundi lingine au message ya mtu mwingine.
Hapo
So pale ni full to voice.
sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Ina maana hivyo hapo ndo vitu ambavyo ukivituma kwenye grupu mnashindana na maadmini
Hapo unakuwa kwanza umepigwa kwanza mkasi na kuleft. Alafu sasa unasomea kile kipengele kinakuhukumu kwa shilingi ngapi. Kuna vipengele vya 2000, vya 5000 mpaka 10,000.
mpaka 10,000.
Yeah.
Ina maana mpaka mtu afikie kwenye kosa la 10,000, ina maana ni kipengele kizito hicho.
Yani hapo hivyo utakuwa umerusha mambo ya utupu kwenye group, kitu ambacho hakiruhusiwi. Yeah.
Sawa, kuna wale ambao wanakutazama time hii hapa, wewe pengine chochote cha kumalizia malizia.
Chochote cha kumalizia niwaambie kwamba Usiku Mwanana ni group nzuri sana, bado linahitaji wana members wengi, na cha kuwasisitiza ni kwamba jameni, wewe kama kweli ni mshua, wewe ni mtoto wa mjini, basi jitahidi. Single ni shilingi 20,000, double 35,000. Njoo hiyo tarehe 14 za mwezi wa 10 tuliwashe moto pale Youth Center. Yeah.
Bana, mmekaribishwa wote ambao wanajikuta kwamba ni wale wajanja sasa, wana maokoto mengi yani.
Moto mengi sana.
Ukijikuta wewe ni mjanja mzee wangu, njoo tarehe 14 za mwezi wa 10 tukaliwashe mchango.
Yep, tukaliwasha. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaanza kukusanya mchango wetu.
Hapo ni mkesha yani.
Huo ni mkesha kuanzia saa 12 mpaka mswaki. Na sio mara ya kwanza sisi kufanya kitu kama vile hicho. Kwa hiyo waambie kwamba wakihitaji kutuona sisi kama vile viongozi, napatikana kwa namba 0742 44 19 19. Namba yangu ni simple sana.
Bana, sawa. Bana, huyu hapo ni kiongozi ambaye amesimamia kabineti nzima ya Usiku Mwanana. Bana, unajua neno ukisikia Usiku Mwanana, unajua usiku ni mwanana mzee wangu. Nadhani kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea hapa kwenye Usiku Mwanana. Jambo.
Jambo.
Mzima.
Mzima.
Ujambo.
Si jambo.
Bana, kamera yetu ipo huku. Hemu wasalimie kwanza wanaokutazama.
Jambo.
Jambo. Mbona hujiamini? Eh? Mbona hujiamini? Eh?
Sijaamini bwana.
Usiange, usiange. Sasa bana, sisi tulitamani tujue Usiku Mwanana maana yake nini?
Mimi siwezi nikajua kabisa kwa sababu mimi bado naingia tu, ni mgeni. Siwezi nikajua maana ya Usiku Mwanana.
Sawa, wewe ambaye bado unaingia, walikushawishi vipi uingie kwenye hili kundi?
Hawajanishawishi na mtu. Nilionaga tu kuna sehemu waliendaga kule kufanya kikao chao, nikawaona. Na mimi nikafurahia tu kundi yao, ikabidi tu niingie, lakini hakuna mtu ambaye amenishawishi.
Sawa, labda wanasemaga kwamba ili uingie sehemu lazima ujue unaendea nini na pana maana gani na kuna vitu gani. Wewe umeona humu mna nini?
Yaani naona mna faida sana tu. Usiku mwanana na faida sana.
Usiku mwanana. Hivi ukitafsiri hiyo usiku mwanana, wewe unaona inamaanisha nini?
Ndio maana nimekwambia sijajua vizuri maana yake ya usiku mwanana. Kwa sababu mimi niliingiaga, nilivyoingia kama nikaa tu mwezi mmoja tena nikasafiri, ndo nimefika jana tena.
Ina maana wewe ni mgeni.
Yeah.
Labda nikuombe buku kwanza unisaidie.
Mimi sina buku.
Una shilingi ngapi?
Hata mia sina.
Hata 100. Sasa faida gani ambazo unazipata kwenye usiku mwanana?
Faida gani? Ni nyingi tu.
Ni nyingi.
Au ni faida kama hizi hapa.
Hem, tuonyeshe faida za usiku mwanana.
Faida kama tight hizi hapa tumepewa.
Za kupewa unavaa tu au unauza?
Navaa. Na
Hem, funua kabisa watazamaji waone faida ya wana usiku mwanana. Hem, waonyeshe tight hizo.
ana inanitosha.
Inakutosha? Uhakika?
Na uhakika.
Kwa hiyo hivi hapo ndo vinakushawishi wewe ukae kwenye usiku mwanana.
Na vitu vingi tu. Usiku mwanana ni kundi nzuri sana kwa sababu inasaidia wasiojiweza, walemavu, mambo kama hayo. Kwa hiyo kundi najielewa sana.
Ina maana hivi vyote ulikuwa huna ndo maana.
Nilikuwa sina ndio.
Maana tucheke kwanza. Mambo mtazamaji wa Henry Media, moja kwa moja tumeingia kwenye masuala ya mahankuli. Ni ratiba ambayo kama alivyokuambia kiongozi haikosi kwenye mambo yao. Faza, habari?
Safi kwema.
Kwema Faza.
Kwema, nasemaje?
Unaendeleaje na hali?
Mimi niko poa, wewe labda?
Safi. Na kuona moja kati ya watu ambao wamesimamia upande wa jiko au chakula uko vizuri sana.
Ya, ndo kazi yetu hii mwanangu.
Unajisikiaje kuwa kwenye usiku mwanana?
Ya, kuwepo kwenye Usiku Mwanana ni swala nzuri sana kwa kuwa ni grupu ambalo linatusaidia, linasaidia vijana, saidia watu wenye mahitaji maalum. Ya, kwa kuwepo kwenye grupu hili ni kwamba natakiwa tu nijifeel good, niko vizuri kukaa kwenye hili grupu. Ya,
Unaweza ukatamani yoyote aongezeke kwenye grupu hili?
ni kitu muhimu kwa kuwa vijana walio wengi wanajikuta kwamba wanakaa bila malengo yoyote yale. Lakini of course mtu akikaa kwenye ya Usiku Mwanana anajikuta kwamba yuko vizuri, anasaidika vizuri, maana anapata mafunzo mbalimbali ambayo inaweza kumsogeza hata kwa siku zijazo. Ya.
Hivi kwa bajeti yako wewe kama nani huyu? Secretary au nani?
Mwana maandalizi wa Usiku Mwanana.
Mwana maandalizi wa usiku mwanana. Hivi kwa bajeti yako ya kutwa nzima wakiwa kwenye kikao wanagharimu shilingi ngapi?
Kila kikao tuna gharimu 130,000.
130,000. Uhakika?
Uhakika ni
Mapato yenu sasa ya 130,000 hapo katikati mnaifanyaje?
mapato kuhusiana na nini mfano?
Yaani kuhusiana na bajeti nzima ya kula.
Bajeti nzima ya kula. Ndio kama hivyo ambavyo umeona, nafikiri kila kitu afu umefika muda mwafaka. Maana kila kitu nakiona ni kwamba maugali hayo yaliyopo hapo, kuna nyama, kuna legime hiyo hapo tunayo. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo hela inatumika katika kuandaa vitu vyote hivi ambavyo unaviona sasa hivi hapo. Yeah.
Ukikutana na mtu akikwambia kwamba unachokifanya bana si kitu kizuri na unapoteza muda wako, utamshauri nini au utamwambia kitu gani?
Yeah, inaweza ikategemeana maana kila mmoja ana muono wake. Lakini kwamba anaweza akaongea hivyo ni kutokujua. Ila kwamba anaweza akaijua siri kidogo ya Usiku Mwanana, sidhani ikiwa anaweza akatoboa kusema hivyo. Sidhani.
Okay, na mtazamaji wa Henry Media, kama ulivyoona haya hapa ni madongo yale ya nguvu. Tena ugali mmoja bana ni mimi ni kila natosheka na nashiba kabisa. Na mngoja moja kwa moja niende wapishi ili tujue nini kinatokea kwa habari yako dadangu.
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Mbona kinyonge?
Nipo sawa. Ya.
Naona kama umesomea upishi hivi.
Hapana, sijasomea. Kawaida mwanamke kujua kupika tu.
Sawa, na ili upike pishi nzuri ambalo unajua kabisa ili hapa litaenda kula watu wote na wote watafurahia, unatumia nini kwenye viungo?
Viungo vingi vingi tu.
Kama viungo vya shilingi ngapi hivi?
Kama 10,000 hivi. Ya, selo gisi taemea maemezi kama ni wali au nyama au kisamvu au kabechi. Ya.
Usiku mwanana maana yake nini?
Usiku mzuri tu. Ya.
Hivi usiku mzuri kweli umeendana na usiku mwanana?
Eh.
Uhakika?
Eh.
Huu hapo ndo mwendelezo au ndo katiba mpya za usiku mwanana kama ulivyosikia, maana kwa yule ambaye ana masikio nadhani amesikia, na kwa yule ambaye ni mwelewa nadhani ameelewa tafsiri ya usiku mwanana. Bana, tafsiri ya usiku mwanana ni nyingi sana, lakini Nadhani haipo hivyo unavyodhani wewe mtazamaji. Bana, kama ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yangu ya Henry Media, make sure umesubscribe, umelike na kucomment hapo chini ili tujue nini tunafanya.